Rasmi sasa Iran imetangaza hii leo siku ya Jumatano kusitisha rasmi ushirikiano wake na shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia, hatua ambayo iliyochochewa na vita ya siku 12 kati ya Iran na Israel na uingiliwaji wa Marekani. Hatua hii ya Iran imetajwa kuchochewa na hiyo vita siku 12 iliyoshuhudiwa mwezi uliopita kati ya Iran na Israel. Mnamo Juni 25, siku moja baada ya kusitishwa kwa mapigano, wabunge wa Iran walipiga kura kwa wingi na kupitisha sheria hiyo ya kusitisha ushirikiano na shirika hilo la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia lenye makao yake mjini Vienna nchini Austria. Jumatano ya leo, Rais wa Iran Masudi Pezeshkian aliamuru hatua hiyo kuanza kutekelezwa na kwamba Baraza la Juu la Usalama wa Mataifa ndilo litakalofuatilia na kusimamia utekelezwaji wake. Vyombo mbalimbali vya habari vya serikali Iran vilithibitisha kwamba sasa sheria hiyo imeanza kutekelezwa. Baadhi ya mambo yaliyoripotiwa ni kwamba sheria ya kusitisha ushirikiano na shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia imepitishwa ili ianze kutekelezwa. Rais amevijulisha vyombo vya serikali kuhusu sheria hiyo kwa ajili ya utekelezaji. Muswada huo ulipitishwa na bunge wiki iliyopita na baadaye kupitishwa na Baraza la Walinzi wa Mapinduzi. Haijafahamika wazi hatua hiyo itawaathiri kiwango gani wakaguzi wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia ambao walikuwa na jukumu la kutembelea maeneo ya nyuklia ya Iran. Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Saeid tayari amesema kwamba kazi ya wakaguzi hao imesitishwa, lakini pia Iran imekuwa ikikosoa mwenendo wa mkuu wa shirika hilo la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Bwana Rafael, ikisema kwamba amekuwa na kauli ambazo zinakinzana kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Sasa kufuatia hatua hiyo, Teheran, Israel imetoa wito hii leo wa kuchukuliwa hatua za kimataifa zitakazoweza kutokomeza mpango wa nyuklia wa Iran, huku waziri wa mambo ya nje wa Israel akizitaka Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza kurejesha vikwazo vyote dhidi ya Iran chini ya uratibu wa makubaliano ya kihistoria ya nyuklia ya mwaka 2015. Licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kutekelezwa takriban wiki moja, mahasimu hao wawili katika eneo hilo la Mashariki ya Kati wameendelea kutupiana lawama kweli kweli. Irani imeshutumu Israel kwa kujaribu kuvuruga amani ya nchi hiyo na kwamba jeshi la walinzi wa mapinduzi la Kiislamu limewakamata maafisa takriban watano wanaoshukiwa kuwa ni mawakala wa Israel katika mkoa wa Sistan pamoja na Baluchestan. Israel kwa upande wake imesema imewakamata wanachama wa kundi la kigaidi ambalo linaungwa mkono na Iran kusini mwa Syria. Kwa utaona namna gani ambavyo vuta ni kuvute bado ipo kati ya Iran pamoja na Israel. Moja.